Kusherekea Labor Day itakuwa hapa Vihiga tarehe 1 mwezi wa 5. So hivyo sisi kwa mara ya kwanza tangu tupate independence tutakuwa na sherehe kubwa ya serikali na COTU ambayo itafanyika hapa for the first time, na ndio mara ya kwanza COTU itafanya sherehe ya Labor Day outside Nairobi. So we are very, very, very grateful for this, and it's because of His Excellency the President.
Hii ni the 60, 61 celebration. Ukiangalia kwanza hata wale ambao walikuwa wakisimamia wafanyikazi walianzishwa kutoka Vihiga. Historia akina Muhanji, akina Mugala, akina Omido kwanza yuko tu Vigogo wa COTU wote walikuwa wakitoka hapa Vihiga.
Wale vigogo wa COTU wale.
Jina langu ni Benson Okwaro. Mimi ni General Secretary ya Communication Workers Union, an affiliate of COTU, na pia Deputy Secretary General wa COTU. Kwa hivyo ni kila mwaka huwa tunafanya sherehe huku Nairobi, lakini wakati huu Mheshimiwa Rais wa nchi alituuliza, alituomba tujaribu tufuate ile mwendo ambao walianzisha kufanya national ceremonies nje ya Nairobi, na baada ya consultation tulikubaliana na tukakubali ya kwamba tutakuja pande ya Vihiga.
Burudani wacheza ngoma, kuimba huwa wanatoka katika mji wa Nairobi peke yake, lakini sasa imeletwa kule Vihiga. Ni vile tu kama zile national celebrations zikienda kwa kila kaunti, huwa tunataka wenyeji wanashiriki, na hiyo ndio itafanyika sasa hapa Vihiga. Tuko na vikundi vyetu huku Vihiga na hata Western Kenya ambayo tunataka washiriki ili watu wajue hata huku kuko na culture.
Nimechukua nafasi hii kutoa mwito kwa watu wetu wa Vihiga, tarehe 1 mkuje kwa wingi sana. Hii sherehe itafanyika hapo Chavakali High School, so mkuje kwa wingi na tusherekee pamoja.
Wenzangu wa Vihiga na Kenya nzima, karibu, karibu, karibu Vihiga.